Hii ni Mchondo Online TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Ndugu zangu Waislamu wenzangu wa kitongoji hichi cha Nyabusaru ambao ni kijiji cha Nyamle, kata ya Ukiriguru na wilaya ya Misungwi. Ndugu zangu, kwanza tunatoa salamu za Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, anakusalimieni sana, na tulipomfikishia jambo hili alifurahika, na yeye akatamani siku moja na yeye aje ili walau na yeye walau ahudhurie eneo hili, lakini kwa sababu sisi tuko kwenye ofisi yake, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza, nipo kwenye ofisi ya shekhe wa mkoa. Kwa hiyo tunapokuja huku, tafsiri yake ni kwamba tunamwakilisha yeye kutokana na namna ambavyo sisi pia tunatakiwa tufanye na tumrejeshee taarifa. Na bahati nzuri tumekuwa tunakuja na akina mama wale mnawaona, na leo tumeongezeka pia, tumekuja na Shekhe Hubana Rama, mmemuona. Hii yote tunaisapoti na kutembea na kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali wa Mbwana, ambao anayasema BAKWATA sasa hivi ni watu wajitambue, wabadilike, waache mazoea. Tusemeni kwa pamoja, jitambue, badilika, acha mazoea. Haya, tusemeni pamoja, jitambue, badilika, acha mazoea. Turudie tena, jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo BAKWATA sasa hivi ya mufti wetu tulionayo, kauli mbiu hii ndiyo kauli mbiu ambayo ametutaka viongozi wote tutembee nayo, ndugu zangu. Kwa hiyo hata ninyi hapa katika kijiji chetu cha Nyabusaru, kauli hii mnatakiwa lazima muwe nayo. Usisubiri wewe kiongozi hapa Nyabusaru, yani mpaka ufatwe, ubembelezwe, upigiwe magoti, wakati kile unachoenda ukifanya unatarajia kupata thawabu kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza kushirikiana na kamati tulionayo, wajumbe wetu, ndiyo moja ya kazi yetu kutembea kwenye vijiji kama hivi kwenda kutazama Waislamu wenzetu wanaishije, Waislamu wenzetu wana tabu gani. Yaani Uislamu Mwenyezi Mungu amesema ni kama ukuta hivi. Si unaona ukijenga tofali hivi, kuna mtu anaweza akajenga tofali akaanzia zikakaa hivi mwanzo mpaka mwisho? Lazima ifika mahala afanyeje? Azipitanishe. Kule kupishanisha ndio kuunganisha. Ndio Allah akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba ninyi Waislamu kwenye dini ya Mungu kuweni kitu kimoja, ili dini ya Mungu ifanyeje? Isimame. Leo hawa wameusilimu, leo vijana wawili, wakina mama wawili, yule mzee Hasani, hawawezi kusilimu kama sisi wenyewe Waislamu tutakuwa bado hatujawa kitu tabia zetu zikawa sio nzuri.
Kimoja,
Hawa wasio Uislamu hawawezi kuupenda nini? Lakini si tukiwa ni kioo, Na hawa wasiokuwa Waislamu watafaidika kuona kwamba sisi tumekuwa vio. Ndio maana ndugu zangu tumetoka huko mkoa ni Mwanza kuja huku kwenu kwa maana ya kuonyesha kwamba mjue sisi wote tuko ni kitu hiki Hakuna thamani ya mjini na thamani ya kijijini.
Kimoja.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno yake anasema kwamba hawi mwanadamu yoyote au Muislamu yoyote akawa bora kuliko mwingine isipokuwa atakayekuwa bora, hata kama wewe unamuona mdhalili, ni yule ambaye anayemcha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Allah asema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora mbele ya Mungu ambaye atakaingia kwenye pepo ya Mungu atakula wale sato wa peponi. Kule peponi kuna sato ambao sato wale wako safi, hawana ugonjwa wala hawajai kwamba eti kuna mtu kapinduka ndani ya maji alafu zikamla. Yani wale safi, alafu wanaopika ni malaika ndio wanaopika. So hawa wa kupandikiza, wale sato ni wa mbinguni. Anasema atakaye kula huyo aliye bora atqakum, ni yule mwenye kumcha nani?
Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawa wanaposilimu wamependezwa na Uislamu. Wanapopendezwa na Uislamu manake amependezwa na Waislamu wenyewe. Sasa leo wanaingia kwenye Uislamu alafu wanagundua yale walioyafikiria kwa Waislamu sio. Wanabaki kwenye Uislamu, wanarudi.
Wanarudi.
Kwa hiyo ndio maana sisi ndugu zangu tuko na ninyi bega kwa bega. Shekhe wa mkoa yuko na ninyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba Waislamu wa hapa Nyabusaru na ninyi mnakuwa na faraja. Kwa hiyo kama nilivyoendelea kusema na ninasema tena, tumepita kwa Waislamu na wapo walioguswa na kuna wengine katika ndio hivyo, kuna mwingine akiambiwa yeye anaona kama ni kawaida, lakini inawezekana bado hajapata ibra ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa katika wale walioguswa katika yale maombi mlioomba turubali, tunashukuru Allah, wale wachache walioguswa wameweza kutukabidhi turubali na tumekuja nazo hapa na tutakwenda kuweka hapo juu ambapo ni eneo la kusalia siku zote za kawaida. Lakini kingine, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nafasi yangu hiyo ya dawa na tablighi, tutafungua hapa Ijumaa. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Lakini nimekuja naye huyu Sheikh Rama, huyu nimekuja naye kila Ijumaa mosi na Ijumaa pili atakuwa yuko hapa. Kwa hiyo tunachokiomba kwenu ni ushirikiano.
Wewe
Hawa watoto hawa zaidi ya 60 70 walioko hapa wanatakiwa na watu wazima Ijumaa mosi na Ijumaa pili, kwa sababu bwana atakuwa hapa, waje wasome, na kina mama waje wasome, na Ijumaa tutakuwa tunakuja wenyewe ili tuweze kuiendesha nini ibada, na tuwe tunakumbushana, tunaambiana namna Uislamu ulivyo. Yaani Uislamu ukisikia al-Islamu tafsiri yake ni amani. Tunaelewa vizuri eh?
Ndio.
Ndio maana wewe ukitembea na asiyekuwa Muislamu, halafu asiye Muislamu akawa anakunywa labda pombe, si ndio? Halafu na wewe Muislamu uende ukanywe nini?
Home.
Wanayemshangaa ni nani?
Muislamu.
Sijui kama umeshagundua. Sema si Muislamu huyo. Yaani kwa sababu gani? Kwamba Uislamu asili yake ni amani. Akiiba asiye Muislamu, akiiba asiyo Muislamu, watu hawamshangai, ijapokuwa watamwona ni mwizi na nini, lakini wafanyije?
Muislamu.
Lakini ukiiba wewe Muislamu ukikamatwa, wanasemaje? Si Muislamu kabisa huyu. Umeona hiyo? Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni amani. Kwa hiyo wanakushangaa, hivi wewe hujaijua hii amani unakuja kuivuruga? Ndio Mtume akasema al-Islamu huwa al-khuduu wal-inqiyadu bima jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Al-Islamu huwa al-khuduu, Uislamu asili yake ni unyenyekevu. Yaani ukiwepo wewe sehemu, Wakristo wapate amani, Wasio na dini wapate amani, watu fulani wapate amani, wasiojiweza wapate amani. Yaani kila mmoja akikaa anaujua huu ndio Uislamu ambao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliuacha. Ndio utaona na Wakristo na wenyewe watasema ah, kumbe bana, kwa sababu Uislamu umekuwa unapewa mambo mengi. Leo hivi mzee wangu kavaa kanzu, kuna watu wanaambiwa huyu mzee hapa hawezi kukosa majini kwenye mfuko wa kanzu. Au sio hivyo? Waislamu wana majini sana, ndio hivyo. Lakini bahati nzuri akisilimu yule Mkristo maskini, kila anapoenda msikitini anaona ni yeye, akimaliza anaondoka. Akienda anaona ni yeye. Sasa anachunguza yale majini niliambiwa, yeye mwenyewe hayaoni majini. Takbir. Hayaoni nini? Kumbe ni propaganda ambazo zimetengenezwa baada ya kugundua kwamba Uislamu ni dini ambayo unataka kila mmoja apate haki yake. Yaani Uislamu unakutaka wewe mzee Hasani, jirani yako Mkristo pale ana haki ya kwanza kabla ya ndugu yako aliyoko wapi? Huko kwenu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunataka sasa hawa watoto na watu wazima tulipo, maana yake kama kuna yale mapungufu tulikuwa tunayalilia, akija hapa ustadhi wetu hapa, basi atukute sisi wote tuko wapi? Tuko hapa. Wale wenye kuandika wanakuja na daftari, akina mama, kwa sababu kwa mfano ninyi akina mama mna majosho yenu, mnatakiwa muoge, lazima mfundishwe. Wakina mama wana majosho mangapi mnajua? Mnayajua? Hamyajui. Sasa majosho ya kina mama ambayo wanatakiwa wafundishwe. Wakina mama wana majosho. Josho la kwanza maana yake ni josho la hedhi, anatakiwa mama afanyeje? Aoge. Tunaposema hedhi inaeleweka, ile ada ya kina mama kila mwezi. Lakini huyu mama akifanya ibada na mumewe, ile janaba yenyewe anatakiwa afanyeje? Aoge. Lakini kuna nifasi. Nifasi ni damu ambayo mama baada ya kuzaa kuna ile damu huwa inaendelea kutoka. Kuna mwingine akiwa anaweza kaenda akatoka siku ngapi, kuna mwingine siku 7 inakata, kuna mwingine inaweza ikaenda mpaka siku 14, kuna wengine ndio unasikia 40. Wanaposema 40, yani maana yake ni kwamba ile damu siku inapokata, hata ikikata kabla ya siku ya 40, unatakiwa uoge uanze kufanya swala. Usisubiri wewe unajua mimi sisali, unajua nimezaa sijafikisha siku 40. Kinachotazama ile nifasi imekata. Halafu kuna damu inaitwa wilada. Ya ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo? Inaitwa wilada. Pale mama anapojifungua kuna damu huwa inatoka. Ile damu ya kutoka ya wilada, yule mama anatakiwa afanyeje? Aoge. Halafu ndo anaiangalia ile nifasi yake inatembea. Ijapo hiyo wilada kuna baadhi ya watu hawaijui na hawataki kuisema. Sawa? Lakini josho la tano la mama ni siku amefariki. Ni siku amefariki, lazima aoshwe. Kwa mama ana majosho mangapi? Wewe mwanaume unayo mangapi? Wewe unayo mangapi? Hamfahamu. Wewe baba una majosho yako mangapi? Mawili. Josho hilo ukifanya ibada na mke lazima ufanyeje? Uoge, si ndio? Lakini ukifa pia lazima ufanyeje? Uoshwe. Sasa haya yote lazima tuyajue na maneno yake yanayosemwa yajulikane, si ndio eh? Ambavyo hivi vitu hivi ni vitu vinavyokufanya wewe kwenye Uislamu wako uwe salama muda wote. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo ndio maana tunasema mwalimu atakuwa anakuja. Kwa hiyo ni yale ambayo mtu anaona ana haki ya kuyauliza, usisubiri mpaka mwalimu atakapofikia kukufundisha, si ndio? Kwamba mwalimu hajafundisha dua baada ya swala, yaani ukishafunga swala ile Allahu Akbar, hajafundisha, lakini inawezekana wewe unatamani uijue. Kwa hiyo wakati huku unaelekezwa haya mambo ya swala, Fatiha na nini, maana yake yale unataka kujua unaweza kumwambia mwalimu, Unakaa na mwalimu anakuambia unaandika, ukikaa ndani mwenyewe unajisomea, unajisomea na wewe unakuwa unaelewa. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo la msingi kubwa la kuzingatia, kwanza tukubali kwamba shekhe wa mkoa wa Mwanza sasa hivi anawapenda watu wake wote wa kwenye mkoa wa Mwanza. Na sasa hivi amehamia vijijini sasa hivi. Juzi juzi tulikuwa huko Mantare huko. Kuna kijiji huko unaitwa Mantare huko. Ehe, yani vijiji kule na maana penyewe palikuwa pamesha kufa. Juzi kuna sehemu kaenda kufungua tena msikiti. Kwa sasa hivi BAKWATA tumeamua kwamba tuondokane na ile adha ya waumini wetu wa Kiislamu kuja kuvurugwa vurugwa. Si ndio? Bana anakuja huyu anasema na mimi Muislamu, mkija kuangalia siku mbili mnaomba bwana tofauti na sisi. Mbona sisi BAKWATA tunaonaga hapa tukimaliza kusali dua, tukimaliza hapa tunaona mbona pana hivi, tukimaliza hapa tunaona kuna tasbihi, mbona haya hayapo? Sasa hivi shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza akasema haya lazima kila mmoja awajibike kwenye kazi yake, na atakayeshindwa manake amejiondosha yeye. Ndio maana walikuja mara ya kwanza, tumekuja mara ya pili na tunakuja mara ya tatu, na tutaendelea kuja mpaka yale malengo ambayo tunakusudia kuyafanya tuone walau yamefikia katika kiwango kizuri, halafu tunaanza tunasogea na sehemu nyingine, ili tuweze kuona namna gani na sisi Mwenyezi Mungu akituchukua tuwe katika amani ya Mungu. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo Ustadh Rama ndiye atakuwa anakuja, na sisi pia tutakuwa tunakuja na hutuba za Ijumaa tutakuwa tunabadilishana, vijana wanakuja huku siku ya Ijumaa mapema, watu wafanye ibada za swala, ili huku wote wajue kwamba kumbe hapa kijiji cha Nyabusaru na chenyewe kina Waislamu. Kama hivyo mnasema hata Ijumaa mnaswali dhuhuri. Sasa inawezekana dhuhuri mtu mwingine ikiwa hayupo na yule shekhe mwenye kusalisha dhuhuri, na dhuhuri yenyewe haipo. Sasa hii dhima, ndugu zangu na wazee wangu, nimependa nizungumze hili kwanza kabla ya lolote, ili tujue malengo ya sisi kuja ni kuonyesha kwamba ninyi na sisi maumivu yenu ndio maumivu yetu. Yaani mnavyoumia ninyi na sisi ndio tunavyofanyaje? Tunavyoumia. Kwa sababu Allah asema ruhamau bainahum, Uislamu sifa yao ni kuhurumiana wao kwa wao. Usijipendi wewe ukakaa huku alafu kafikiri wale wakule hawana thamani. Wale wanaweza wakaingia peponi, wewe ukaingia motoni, kwa sababu wewe shekhe ulioganda huko, wale watakushika shati kwamba shehe hautuachi. Na ndio ugomvi mkubwa wa mufti wetu wa Tanzania, na ndio ugomvi mkubwa wa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza. Asije akashikwa shati siku ya Kiyama wakati anaenda peponi, anaambiwa, anaona watu wa nyama hapa Nyabusaru, anamwambia hapa uendi mzee, wewe ndio ulikuwa shehe wa mkoa, hapa uendi kwa sababu hatukuwahi kukuona hata siku moja. Mimi sasa mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa ndio nimekuja kwa nafasi ya nani? Ya shekhe wa mkoa. Kwa lile shati la kumshika shekhe wa mkoa tunakuja kuliondoa. Takbir.
Allahu Akbar.
Kitakachobakia ni ninyi sasa. Sisi tunakuja. Sasa ninyi msipoonekana mkawa mnapotea mnakimbia hivi, yani ninyi ndio hamtomgusa nini? Mtaulizwa. Kuna watu siku ya Kiyama wataulizwa hivi, alam yaatikum nadhiru, hivi nyewe mpaka mnaamua kuelekea kwenda motoni, hivi huko Nyabusaru huko hawakuja watu kukuelezeni? Yani wakati unaenda kule, yani wale wanakuuliza huko Nyabusaru, wewe uliishi Nyabusaru, wewe umeishi Nyamule, hivi wewe hawakuja watu? Allah asema qalu bala, watasema a, walikuja. Kwa nini sasa? Fakadhabna, tuliwaona ni waongo waongo, hawana lolote, wamekosa kazi za kufanya huko mjini, ndio wanajileta leta huku. Sasa wale malaika ndio watasema kumbe ninyi hamkuishi duniani hapo Nyabusaru, ila mlikuwa ni watu wabaya, hamfai kuishi katika nchi ya Allah. Sasa mnajua Allah atawaambiaje wale malaika? Atawaambia hivi, khudhuhu fakhulluhu thumma jahima sal. Mungu atulinde. Sasa chukua hao, funga minyororo hao, alafu tupeni kwenye moto wa jahannam, wa jahim.
Kwa sababu walifanya nini? Kiburi. Kumbe wanakiri watu walifanyaje? Walifika. Kwa hiyo inshallah, kabla hatujaingia kwenye dhuhuri, nilitamani pia hata idhuhuri tuisalie hapo hapo, kwa sababu nadhani miti ipo kwa uchache wake, si ndio? Lahi Rahmani Rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa Rasulullahi.
wa ashhadu anna Isa Abdullahi Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo, tamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu hapaswi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, tamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu ni mtume wa Mungu, ni mja wa Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, tamka kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu mtume wa Mungu, ni mja wa Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsiri yake ya Kiswahili, assalamu alaikum, wakiwa wengi, amani iwe juu yenu, wa rahmatullahi, na huruma ya Mungu, rehema zake ziwe juu yenu, wa barakatuhu, na baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Na wewe unamjibu yule aliyekutolea, na wewe unamwambia wa alaikumus salamu, na kwako na wewe juu yako hizo amani ulionitakia mimi na wewe uwe nazo, wa rahmatullahi, na huruma ya Mungu, rehema yake pia na wewe uwe nayo, wa barakatuhu, na baraka zake za Mwenyezi Mungu uwe nazo. Kwa hiyo ukisema asalamu alaikum unapata thawabu 10. Na yule akisema hivi wa alaikumus salam, naye anapata thawabu 10. Ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi, ukayasema maneno haya mawili unapata thawabu 20. Na yule akisema wa rahmatullahi wa alaikumus salam wa rahmatullahi, naye anapata thawabu 20. Ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu unapata thawabu 30. Na yule naye akijibu wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, naye anapata 30. Nani anakuwa anapenda kupata thawabu 30 30 kwenye thawabu, kwenye salamu? Lakini wengi tunafeli, au sio? Asalamu alaikum, tunaishia hapo, si ndio? Kwa hiyo wewe kila mtu anakuwa wa kumi kumi, kumbe tayari wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kheri huwa zinashindaniwa hivi. Kwa hiyo ni vizuri tukakutana, tunamalizia ile nini? Salamu. Kwa hiyo akina mama, sisi ninyi mmeupenda Uislamu, si ndio? Kwa hiyo Uislamu mnapoupenda, ukiwa haukuwa Muislamu, huwa kuna maneno unatakiwa uyatamke. Lahi Rahmani Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi
Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah
wa ashhadu anna Isa Rasulullahi
wa ashhadu anna Isa Rasulullah
wa abdi lahi.
Lahi.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Nakiri kwa moyo, Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na ni mja wa Mungu,
na ni mja wa Mungu, sio Mungu
sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
wala sio mwana wa Nakiri kwa tamka kwa
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi. Allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi sayyidina wa ala sahabi sayyidina wa ala dhurriyyati sayyidina wasallim tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, mama wewe zamani ulikuwa dini gani?
Roman
Roman Katoliki. Na sasa umekuwa Muislamu tayari kwa maneno hayo. Zamani ulikuwa unaitwa jina gani?
Scholastica Deo.
Scholastica. Ehe, sasa hivi la Uislamu tukuite nani? Unapenda kwenye majina ambayo ukikaa unayapenda?
Haki.
Fatimatu binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Takbir. Binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama wewe ulikuwa dini gani zamani? Ulikuwa Mkristo unaswali dhehebu gani? AIC. Na ulikuwa unaitwa jina gani zamani? Na ulikuwa ni Scholastica. Ehe, sasa hivi unataka jina gani? Mariam. Zainabu. Oh, kipusa cha Mtume Muhammad. Allahumma salli alayhi. Basi jamani, bi mkubwa tumesikia jina lake anaitwa nani? Hapa tunaanza hapa. Fatima tu. Hapa tunakwenda nani? Zainab. Sasa sio Scholastica tena. Sasa hivi atakuwa anaitwa Zainabu, atakuwa anaitwa Fatima, lakini baba na babu wanabaki pale pale. Sawa ndugu zanguni. Ulikuwa umeshachukua majani jana? Leo majani hujachukua? Ehe, sichukui majani. Allahu akbar walillah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Shari'u shari'u Muhammad fi hubbi sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Takbir! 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 Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallim.
Turubali hizi kama mnavyoziona, tukishirikiana na hizi hapa turubali, kama tulivyowaombeni, tunaomba ndugu zetu muendelee. Hii turubali itakaa juu tu hapa, lakini malengo yetu tunahitaji pia tupate za kushika chini, lakini tunahitaji sio tu chini, pia tunahitaji kwamba uguswe ili uweze kuja kutuwekea hapa tofali kama 1000. Mara ngapi tumetumia mambo mengi, pesa nyingi kwa ajili ya gharama, na tunazidi kutoa tena shima alaikum kwa wale ambao tayari mnaoona vitu kama hivi. Tunavyoona vitu kama hivi, maturubali haya ni maturubali ambayo kwa ajili ya eneo hili. Kwa hiyo bado tuna shida za turubali na bado tunahitaji vitu vingi kwa ajili ya hili. Inshallah uguswe, uguswe na tunyoshe kwanza hii, tunyoshe hii, twende tuanze tunyoshe kule, tuanzie kule.
Kamba, kamba.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji ambaye unatazama Mchondo Online TV, kama tulivyokuwa tukipita kwenye misikiti tukiwaelezeni kwamba kuna ndugu zetu huku katika kitongoji cha Nyabusaru wanapata tabu kwa ajili ya swala, na leo hii tumekuja hapa, angalia walau tunaweka miti. Ninyi huko mjini mnasali katika mazulia mazuri, mnasali katika viyoyozi, mnatafuta makapeti makubwa, lakini hapa tunatengeneza kuweka miti, walau miti hii tuweke turubali juu. Sasa hebu wewe jipime, wewe ulioko huko umekaa umetulia, ukiambiwa kwamba tunatakiwa tushare, unaweza wewe usishare kwa kuja, lakini ukashare kwa namna ya kuwezesha, ili mradi na hawa ndugu zetu wote walioko hapa. Kama mnavyoona kuna watoto hawa wanahitaji kuwa kwenye madrasa, kuna wazee hapa nilikuwa nazungumza nao, wanasema hata Ijumaa wao wanaswali dhuhuri, hawaswali Ijumaa. Kama tulivyosema, kama dhuhuri Ijumaa wanaswali dhuhuri, maana yake tarawih inawezekana haikuwepo mwezi mzima. Hebu unaguswa na lipi kama hukuguswa na hili jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa tuko hapa tunakuombeni ndugu zangu, shima alaikum, kila mmoja kwa nafasi yake. Hebu guswa. Una tofali 500, una tofali 1000, na hapa leo tunazindua hapa. Tunazindua kuchimba na kuweka msikiti, walau tuweke turubali. Lakini wewe huko uliko una uwezo wa kuyafanya haya, una uwezo wa kufanya zaidi ya haya. Tunakuomba, tunakubembeleza, kwa sababu hauwezi kujua kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuamsha salama, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa mtihani gani. Lakini kabla huo mtihani ukawa umejitolea kwa ajili ya Allah, itakuwa ni jambo kubwa sana. Hebu tazama hawa wote akina mama hawa hawana sehemu ya kusali, akina baba hawa hawana sehemu ya kusali, lakini hawa watoto hawana sehemu ya kusoma darasa hata wao wenyewe. Lakini leo kwa bahati ya Allah pia tumesilimisha watu wanne katika eneo hili, na bado kuna wengi wanahitaji kuingia katika Uislamu. Hebu wewe uguswe katika haya ili tuweze kwenda pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Athari ndio tunataka tuache athari. Na Mtume amesema mwanadamu anapokufa mambo yake yote yanaisha, anabakiwa na mambo matatu. Moja katika mambo matatu ni sadaqatun jaria. Hebu iwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza, inawezekana wewe umefanya, basi hebu fanya kwa ajili ya mama yako aliyofariki, fanya kwa ajili ya baba yako aliyofariki, fanya kwa ajili ya mume wako aliyofariki, fanya kwa ajili ya mke wako aliyofariki, fanya kwa ajili ya ndugu yako, rafiki yako, kipenzi chako, kwa ajili ya mashehe ambao wewe waliweza kukufikisha hapo. Hebu fanya kwa ajili ya hao, ili iwe ni sababu ya wewe kupata radhi na wale walioko kule Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni sababu ya kuwaingiza katika janna. Kwa hiyo inshallah tunakuomba unapotazama basi na wewe usiachi kusubscribe, usiachi kulike, usiachi kucomment, ili matukio haya yakufanye wewe unapokuwa unatazama Mchondo Online TV ukutane na matukio ambayo yatakufanya moyo wako wewe uwaidhike.
Moyo wako uwe na khushui, moyo wako uwe ni moyo ambao unaopambana na shetani kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hassan Mchondo, mwenyekiti wa idara ya Tablighi na Dawa mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Musa Hassan Kabeke, Sheikh Hassan Musa Kabeke. Pia tunazidi kuenda katika mwenendo wake ili kufikia katika hatua ambazo kila mmoja katika sisi Mwenyezi Mungu aone yale tunayoyafanya, hiyo ni sababu ya kutufanyia sala hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiache kusubscribe Mchondo Online TV.